Waathiriwa zaidi wa maandamano wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi huku wakiapa kurejea tena mitaani tarehe 8 mwezi huu, mwezi wa nane, wakisema kuwa serikali imeshindwa kutekeleza matakwa yao. Aidha, wameghadhabishwa na hatua ya serikali kutowachukulia hatua maafisa wa usalama waliotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya Gen Z.
Peter Orandi anakumbuka vyema tarehe 20 mwezi Juni, maandamano ya kwanza ya kupinga mswada wa fedha yaliposhuhudiwa. Orandi aliondoka nyumbani kwake ili kuandamana na wenzake katikati mwa jiji la Nairobi, ila ndoto yake ya kubadilisha uongozi wa nchi hii haikutimia.
As I was making my way from OTC, the bus stop, towards Kenyatta Avenue, I found protesters and police clashing up at Kenya Cinema.
Hata kabla ya kufika barabara ya Kenyatta alikoazimia kwenda, alikutana na waandamanaji waliokuwa wakijaribu kuwashawishi polisi kuwaruhusu kutekeleza azma yao.
The protesters started shouting, "We want peace, we want peace."
Ghafla milio ya risasi ilirindima. Peter kama waandamanaji wengine akidhania ni vitoa machozi, ila alihisi maumivu mguuni na akajaribu kukimbilia usalama.
Nika feel nimegongwa na kitu, like as I just felt sudden impact on my body, and at first my like the first instinct was they've shot tear gas, this thing is going to explode nikiwa hapo. So I ran and took cover isilipuke nikiwa hapo. Near this vibandas, sweepstakes and SportPesa, you know those ones. Nikaenda nikajificha nyuma.
Ila hakuweza. Hapo ndipo alipogundua kuwa amepigwa risasi.
Felt like inside my shoe, kwa socks ilikuwa wet, like I'd put my shoe in a ditch, like nikikimbia nikifikiria nimeingiza mguu kwa mtaro ama kwa matope somewhere. So I looked down, I lifted my trouser, and then I just saw the socks I had on my right leg was just red. It was drenched in blood, and I lifted my trouser much higher. That's when I found a bullet hole.
Alipofikishwa hospitalini,
They took me to Kenyatta Hospital, where I was taken in. This was still on the same Thursday. I had my surgery the next day, and they removed the bullets. There were 5.
Peter Njoroge Njenga, mchuuzi wa viatu katika eneo la Ambassador jijini Nairobi, naye alijipata pabaya.
Sasa maaskari walitoka kukimbiza vijana wa Gen Z pande hiyo ya Moi Avenue, wakakuja hapo karibu na bara mahali tulikuwa, wakatuuliza kwa nini hamtoroki, na wakaanza kulipua risasi. Hapo ndio nilijipata nimepigwa risasi.
Polisi walimfyatulia risasi.
Kwa sijui ni madaktari wakakuja wakanishika, wakanifunga hiyo kidonda ilikuwa inavuja damu sana. Alafu wakanichukua wakanipeleka ni Jamia Mosque. Tena hapo nikapata Red Cross wakanihudumia. Alafu ndio wakanichukua wakanipeleka Kenyatta Hospital.
Majeruhi hawa wanaghadhabishwa na serikali kutochukulia hatua maafisa wa polisi kutumia risasi wakati huo. Ni hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue ambapo baadhi ya majeruhi wa maandamano wanadai kufyatuliwa risasi na maafisa wa polisi, ila bado hawajapata haki. Immaculate Mwasi, Runinga ya Citizen, Nairobi.